Shukuru, tumeambiwa kuwa tutaletewa kifaa ambacho kitatusababishia tupate umeme zaidi kuliko ule uliokuwepo, kwa sababu ule kuwepo ni umeme mdogo. Kwa hiyo tunatarajia kupata umeme mkubwa kutokana na hicho kifaa kilicholetwa. Kwa hiyo tunashukuru kifaa kimeletwa leo, tumekiona pale kinatiwa. Kwa hiyo tunategemea kupata umeme mwingi zaidi kuliko ule. Kwa hiyo tunashukuru, si haba, tunamshukuru makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kutuletea hicho kifaa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia makamu wa rais wa Zanzibar kwa ujio wake wa ziara ya kuja Tumbatu, na tukaeleza changamoto zetu ikiwemo umeme. Katika hilo Mheshimiwa Makamu wa Rais alituahidi changamoto hiyo itatatuliwa, na tumeiona jitihada yake. Ujio wake umetufanya tufarijike sana, kwa sababu aliwaagiza ZECO na tayari ZECO wameshafika. Kile kifaa ambacho alisema tayari kipo kinatengenezwa, na inshallah biiznillahi taala muda mfupi umeme utafanya kazi kama kawaida.
Tunamshukuru Makamu wa Pili wa Rais kwa kutuondolea changamoto ya umeme mdogo hapa Tumbatu, na leo tunawashuhudia ZECO kutuwekea transformer inayotengeneza umeme mkubwa kwa vitendo.
La kwanza limezungumzwa suala la umeme kwamba mpaka sasa kuna changamoto ya umeme. Umeme ulioko hapa ni single phase. Kwa hiyo hapa mahitaji ya umeme wa three phase upo. Nikuhakikishie mkandarasi, tazungumza, nitamwelekeza mkurugenzi wa ZECO leo, na ndani ya kipindi kisichozidi wiki moja basi mkandarasi mkurugenzi wa ZECO atafika hapa na ataangalia uwezekano wa kuleta umeme wa three phase hapa.
Agizo la Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar limetekelezwa kwa takriban 80%. Hapo awali kama nilivyosema kabla kwamba katika kisiwa cha Tumbatu kilikuwa kuna ukosefu wa umeme wa uhakika au umeme wenye kuhitajika kwa muda wa miaka miwili. Tatizo lilikuwa ni kebo ya baharini ilikatika phase moja. Ile kebo iliyopelekwa awali ilikuwa ni ya 3 phase, lakini baada ya kukatika ikawa kebo umeme unaokwenda Tumbatu kwa muda wa miaka miwili iliyopita ni wa single phase. Umeme huu haukuweza kuendesha miundombinu ya maji na vile vile kuwapatia wananchi wa Tumbatu umeme wa hakika. Katika kulishughulikia hilo, shirika la umeme Zanzibar limeikarabati hiyo kebo na ukarabati umekamilika. Sasa hivi umeme unaokwenda Tumbatu ni wa 3 phase ambao ni umeme unaotosheleza kuendesha miundombinu ya maji pamoja na kuwapatia wananchi wa Tumbatu umeme wa hakika. Lakini wakati wananchi wa Tumbatu wanatumia umeme wa single phase, shirika la umeme lilibadilisha transformer zilizokuwa zinatumika kabla ambazo zilikuwa ni za 3 phase, wakaweka transformer za single phase. Kwa sasa kisiwa cha Tumbatu kina transformer tano. Kati ya hizo tano, mbili ni za single phase. Sasa ili kuweka umeme, kupeleka umeme wa hakika na wananchi kuendelea kupata umeme wa hakika, hizi transformer mbili za single phase ni lazima tuzibadilishe, tuzirudishe zile zilizokuweko kabla za 3 phase. Hivi asubuhi ya leo tumepeleka hizo transformer mbili tayari Tumbatu, lakini kutokana na changamoto ya usafirishaji kutoka Mkokotoni kwenda Tumbatu tumekuta pale maji mafu. Ili kwa kuwa transformer zile ni nzito, tutasubiri mpaka jioni ya leo maji yatakapojaa, basi ile transformer zitasafirishwa kutoka Mkokotoni kwenda Tumbatu, na mara zitakapofika Tumbatu, basi mafundi wetu watakwenda na kuzifunga hizo transformer. Ni mategemeo yetu kwamba baada ya kufungwa hizo transformer mbili zikichanganyika na zile tatu za kwanza, tatizo la umeme, changamoto ya umeme kule Tumbatu itakuwa imeondoka. Lakini vile vile isitoshe, pamoja na kupeleka hizo transformer mbili, bado tumepeleka na nguzo 13. Katika nguzo hizo, nguzo tatu tutazitumia kwa ajili ya kuunganisha waombaji wapya wa umeme ambao wanafikia 30.
Kufuatia ziara ya makamu wa pili wiki moja na nusu iliyopita, sisi kama wakandarasi tulielezea changamoto ya kutopata umeme mkubwa hapa, na ndio ilikuwa sababu ya kudorora kwa kazi zetu. Kwa hiyo hadi leo tunashukuru umeme umepatikana mkubwa wa 3 phase, tunaendelea na kazi na tunamwahidi pia tutaiendeleza kazi kwa spidi na kwa ubora unaotakikana wa viwango vyake.
La kwanza limezungumzwa suala la umeme kwamba mpaka sasa kuna changamoto ya umeme. Umeme ulioko hapa ni single phase. Kwa hiyo hapa mahitaji ya umeme wa three phase upo. Nikuhakikishie mkandarasi, tazungumza, nitamwelekeza mkurugenzi wa ZECO Leo, na ndani ya kipindi kisichozidi wiki moja, basi mkandarasi mkurugenzi wa ZECO atafika hapa na ataangalia uwezekano wa kuleta umeme wa three phase hapa.
Agizo la Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar limetekelezwa kwa takriban 80%. Hapo awali kama nilivyosema kabla kwamba katika kisiwa cha Tumbatu kilikuwa kuna ukosefu wa umeme wa uhakika au umeme wenye kuhitajika kwa muda wa miaka miwili. Tatizo lilikuwa ni kebo ya baharini ilikatika phase moja. Ile kebo iliyopelekwa awali ilikuwa ni ya 3 phase, lakini baada ya kukatika ikawa kebo umeme unaokwenda Tumbatu kwa muda wa miaka miwili iliyopita ni wa single phase. Umeme huu haukuweza kuendesha miundombinu ya maji na vile vile kuwapatia wananchi wa Tumbatu umeme wa hakika. Katika kulishughulikia hilo, shirika la umeme Zanzibar limeikarabati hiyo kebo na ukarabati umekamilika. Sasa hivi umeme unaokwenda Tumbatu ni wa 3 phase, ambao ni umeme unaotosheleza kuendesha miundombinu ya maji pamoja na kuwapatia wananchi wa Tumbatu umeme wa hakika. Lakini wakati wananchi wa Tumbatu wanatumia umeme wa single phase, shirika la umeme lilibadilisha transformer zilizokuwa zinatumika kabla ambazo zilikuwa ni za 3 phase, wakaweka transformer za single phase. Kwa sasa kisiwa cha Tumbatu kina transformer tano. Kati ya hizo tano, mbili ni za single phase. Sasa ili kuweka umeme, kupeleka umeme wa hakika na wananchi kuendelea kupata umeme wa hakika, hizi transformer mbili za single phase ni lazima tuzibadilishe, tuzirudishe zile zilizokuweko kabla za 3 phase. Hivi asubuhi ya leo tumepeleka hizo transformer mbili tayari Tumbatu, lakini kutokana na changamoto ya usafirishaji kutoka Mkokotoni kwenda Tumbatu tumekuta pale maji mafu. Ili kwa kuwa transformer zile ni nzito, tutasubiri mpaka jioni ya leo maji yatakapojaa, basi ile transformer zitasafirishwa kutoka Mkokotoni kwenda Tumbatu, na mara zitakapofika Tumbatu, basi mafundi wetu watakwenda na kuzifunga hizo transformer. Ni mategemeo yetu kwamba baada ya kufungwa hizo transformer mbili zikichanganyika na zile tatu za kwanza, tatizo la umeme, changamoto ya umeme kule Tumbatu itakuwa imeondoka. Lakini vile vile isitoshe, pamoja na kupeleka hizo transformer mbili, bado tumepeleka na nguzo 13. Katika nguzo hizo, nguzo tatu tutazitumia kwa ajili ya kuunganisha waombaji wapya wa umeme ambao wanafikia 30.
Kufuatia ziara ya makamu wa pili wiki moja na nusu iliyopita, sisi kama wakandarasi tulielezea changamoto ya kutopata umeme mkubwa hapa, na ndio ilikuwa sababu ya kudorora kwa kazi zetu. Kwa hiyo hadi leo tunashukuru umeme umepatikana mkubwa wa 3 phase, tunaendelea na kazi na tunamwahidi pia tutaiendeleza kazi kwa spidi na kwa ubora unaotakikana wa viwango vyake.
Agizo la Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar limetekelezwa kwa takriban 80%. Hapo awali kama nilivyosema kabla kwamba katika kisiwa cha Tumbatu kilikuwa kuna ukosefu wa umeme wa uhakika au umeme wenye kuhitajika kwa muda wa miaka miwili. Tatizo lilikuwa ni kebo ya baharini ilikatika phase moja. Ile kebo iliyopelekwa awali ilikuwa ni ya 3 phase, lakini baada ya kukatika ikawa kebo umeme unaokwenda Tumbatu kwa muda wa miaka miwili iliyopita ni wa single phase. Umeme huu haukuweza kuendesha miundombinu ya maji na vile vile kuwapatia wananchi wa Tumbatu umeme wa hakika. Katika kulishughulikia hilo, shirika la umeme Zanzibar limeikarabati hiyo kebo na ukarabati umekamilika. Sasa hivi umeme unaokwenda Tumbatu ni wa 3 phase, ambao ni umeme unaotosheleza kuendesha miundombinu ya maji pamoja na kuwapatia wananchi wa Tumbatu umeme wa hakika. Lakini wakati wananchi wa Tumbatu wanatumia umeme wa single phase, shirika la umeme lilibadilisha transformer zilizokuwa zinatumika kabla ambazo zilikuwa ni za 3 phase, wakaweka transformer za single phase. Kwa sasa kisiwa cha Tumbatu kina transformer tano. Kati ya hizo tano, mbili ni za single phase. Sasa ili kuweka umeme, kupeleka umeme wa hakika na wananchi kuendelea kupata umeme wa hakika, hizi transformer mbili za single phase ni lazima tuzibadilishe, tuzirudishe zile zilizokuweko kabla za 3 phase. Hivi asubuhi ya leo tumepeleka hizo transformer mbili tayari Tumbatu, lakini kutokana na changamoto ya usafirishaji kutoka Mkokotoni kwenda Tumbatu tumekuta pale maji mafu. Ili kwa kuwa transformer zile ni nzito, tutasubiri mpaka jioni ya leo maji yatakapojaa, basi ile transformer zitasafirishwa kutoka Mkokotoni kwenda Tumbatu, na mara zitakapofika Tumbatu, basi mafundi wetu watakwenda na kuzifunga hizo transformer. Ni mategemeo yetu kwamba baada ya kufungwa hizo transformer mbili zikichanganyika na zile tatu za kwanza, tatizo la umeme, changamoto ya umeme kule Tumbatu itakuwa imeondoka. Lakini vile vile isitoshe, Pamoja na kupeleka hizo transformer mbili, bado tumepeleka na nguzo 13. Katika nguzo hizo, nguzo tatu tutazitumia kwa ajili ya kuunganisha waombaji wapya wa umeme ambao wanafikia 30.